Asante sana mwalimu. Sasa tupitishe katika historia yako. Huyu Mujwahuzi ni nani katika ukamilifu wa historia yako?
Asante sana mtangazaji. Mimi ni Sixbert Mujwahuzi, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera. Nilianza kazi ya uinjilishaji katika mziki nikiwa bado mdogo sana. Mdogo sana nikiwa darasa la chekechea.
Chekechea.
Kwa sababu bado wakati nasoma darasa la chekechea kule tunaitwa preparatory, nilivutiwa sana nilipokuwa kienda kanisani kwa tunatumikia pale altareni, nikimwona mtu anacheza kinanda pale, yani kama nataka kupata kichaa fulani.
Unavurugwa.
Yani natamani niache mavazi yale ya utumishi wa altari niende kucheza, lakini sijui ninachokwenda kucheza.
Uende pale ukamwangalie. Ndio.
Lakini alafu tukisali misa bila kinanda, basi nilikuwa nasikitika sana. Basi nikaendelea hivyo hivyo katika utumishi wa altari. Baada ya hapo nikaanza darasa la kwanza, la pili, na unakumbuka kwa wakati huo kipindi kile unakuwa vidole bado havijaweza kukaa kwenye nota za kinanda, nota ni kubwa kuliko vidole.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini basi wale wa seminari wakija likizo pale parokiani kwetu Ichwandimi, jimbo Katoliki la Bukoba, basi lazima siku hiyo mimi nikae karibu na yule mseminari hapo kwa anacheza kinanda pale, namwangalia, basi nasikia navutiwa sana.
Bukoba.
Nikaanza kujiunga na kwaya nikiwa bado mdogo, sina uwezo wa kuwa na sauti.
Wakati huo upo chekechea bado?
Sasa nimemaliza chekechea, nimeingia darasa la kwanza.
Oh, la kwanza ndio.
Basi nilipofika kwenye darasa la tatu nikaanza, nimekuwa nafanya mazoezi, wakija wa seminari wananifundisha kidogo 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 kidogo, nikaweza na kuimba. Kuja kufikia darasa la nne nilikuwa nishaweza kucheza misa kabisa, wala nyimbo zile nyepesi nyepesi za marehemu Padre Ntapambata zile, Bwana upoke, Bwana upoke, vipaji twale, hizo nyepesi nyepesi nikawa nimeweza kuzicheza.
No, ndio, ndio.
Basi na wenyewe wananisaidia kidogo kidogo, lakini mimi na juhudi sana za kutaka kujua niweze na mimi kuwa mcheza kinanda kama wao.
Umesema wakati huo ulikuwa ni mtumishi wa altari.
Ndio.
Sasa ulipoanza kujifunza mambo ya kimuziki, uliacha utumishi au bado ulikuwa unaendelea?
Ndio. Yaani ilikuwa natafuta siku ambayo siko zamu na lazima niende kwenye muziki, kama sikupangwa kutumikia altareni.
Oh.
Nikipangiwa altareni nitatumikia, lakini moyo wangu wote uko kwenye mambo ya muziki.
Umetuambia ulijiunga na kwaya pia ili iwe rahisi kujifunza muziki.
Ndio.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa unaimba kwaya, unatumikia na bado unajifunza muziki.
Sasa umefika umri sasa, wale watumishi wengine wadogo wadogo wakaanza nao kuibukia, na mimi nikapata nafasi ya kuwa na huyu nyingine nakupenda zaidi.
Ukaona sasa nijikite huku ndako kupenda zaidi.
Basi nilikaendelea hivyo hivyo mpaka baadaye mwaka 1982 nilipohamia Dar es Salaam, nikajiunga na kwaya Mtakatifu Cecilia parokia ya Mwenge. Nikawa naimba katika parokia ya Mwenge kwa muda kama miaka mitatu. Baadaye Mwenge hapo kukafunguliwa darasa la muziki lililofunguliwa na marehemu John Mgandu.
John Mganda.
Nikajiunga na darasa hilo, tukaenda na masomo pale ya kujifunza muziki kwa muda kama mwaka mmoja na nusu. Alafu marehemu Mgandu sasa akawa anazidiwa na vipindi vile vya kule shuleni anakofundisha, lile darasa likawa lina dorora dorora. Basi tukawa darasa likawa aliendelee tena. Sasa kila mtu akaanza kujifunza kwa juhudi zake binafsi kwa kusoma soma vitabu. Lakini ilipofika mwaka 1986 na 7 niliona hapana, nisiishi hapa, nikajiunga na chuo cha muziki cha Dar es Salaam Music Conservatory kiliko karibu na kanisa kule Mtakatifu Joseph katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Okay.
Basi nikachukua kozi ya muziki pale ya pande ya kinanda na kujua mambo ya nota na kila kitu. Of course nilikuwa nishapiga hatua kubwa sana wakati unacheza kinanda moja kwa moja kanisani, nilipenda nijiendeleze zaidi na zaidi.
Unataka tu ujiendeleze, ndio.
Basi nikamaliza kozi ya pale, nikapata vyeti nilivyokuwa nahitaji kupata, nikawa naendelea na utumishi. Nimefanya utumishi kwa muda mrefu katika nyanja ya kuimba. Niliwahi kuwa katibu wa wakati ile inaitwa Shikwaka, kabla hajawa kwa kata.
Shikwaka kipindi hicho. Uko kata.
Basi nikawa katibu wa UKWAKATA, baadaye nikawa katibu wa kamati, wakati ile ilikuwa inaitwa kamati ya ufundi, siku hizi inaitwa kamati ya muziki mtakatifu.
Kamati ya ufundi. Sasa watu walikuwa wanajiuliza hapo.
Maana ule ufundi uleta tafsiri fulani hivi.
Kama mambo ya kimpira hiyo, kwamba mambo ya
Tukaona sasa hapa tunapotea, tukabadilisha kwa kamati ya muziki na maadhimisho.
ndio na maadhimisho.
Nimetumikia mle miaka kadhaa. Baada hapo nikawa mwenyekiti wa UKWAKATA kwa kipindi cha miaka karibu 7, nikastaafu, akaingia mwingine. Na kwa sasa hivi mimi ni mwalimu kiongozi wa kwaya Mtakatifu Monica ya parokia ya Sinza, ni mwalimu kiongozi wa UKWAKATA parokia ya Sinza, lakini pia ni mwenyekiti wa UKWAKATA dekania Mtakatifu Petro lipo katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam ndio.
Bado naendelea na utumishi huo, naendelea kufundisha kwaya, naendelea kucheza kinanda. Na namshukuru Mungu kwamba na watoto wangu watatu wote ni watunzi wa nyimbo na ni wacheza vinanda wote.
Watoto watatu. Sasa mwalimu, nikurudishe nyuma kwanza katika historia kule ulikoanza.
Watoto watatu Naam.
Umesema mwaka 1982 ndio mwaka ambao ulikuja Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Sasa pale ambapo ulianza majiundo wakati upo chekechea, ilikuwa ni mwaka gani?
Ndio. Ilikuwa ni mwaka 1973.
73 ukiwa Bukoba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati huo wote ulikuwa Bukoba ukiendelea kufanya majiundo Mpaka 1982 ulipohamia Dar es Salaam.
Ndio.
Na umesoma muziki wa darasani kabisa.
Ndio.
Hongera sana mwalimu.
Tunamshukuru Mungu.